Mamlaka ya Mapato TRA kupitia mkoa wa Kikodi Kariakoo imekuja na mpango wa kusogeza huduma mtaani, ikiwa ni kuwafuata wafanyabiashara mahali walipo. Lengo ni kutoa elimu kwa mlipa kodi na kuhakikisha watu wanaelewa wajibu wao na haki zao za msingi katika uendeshaji wao wa biashara. Hayo yamesemwa na meneja wa mkoa wa Kikodi Kariakoo TRA Alex Katunda.
TRA Kariakoo tumeamua kusogeza huduma mtaani. Tumeamua kuwafuata wafanyabiashara pale walipo kwenye biashara zao. Na nini hasa tunafanya kwenye maeneo ambayo tumeweka vituo vyetu? Tumeweka vituo vitatu ndani ya eneo hili la Kariakoo. Kituo cha kwanza kiko mtaa wa Tandamti na Nyamwezi, lakini pia kituo cha pili kipo Likoma na Jangwani. Kituo cha tatu tupo pale Agrey na Likoma. Kwa ndani ya Kariakoo tuna ofisi tano. Ofisi ya mkoa na vituo hivi vitatu ambavyo nimekwisha vitaja, lakini pia tuna kituo chetu cha kutoa huduma kwa mlipa kodi cha Shauri Moyo. Kwa ndani ya eneo hili dogo la Kariakoo lenye square mita za mraba 3.47 tuna vituo vitano vya kutoa huduma kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Sasa nini tunakifanya kule ambako tumepeleka huduma? Kwanza kabisa tunatoa elimu kwa mlipa kodi. Tumeamua kupeleka elimu katika level hiyo ya mtaa kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara na mwananchi ndani ya Kariakoo ananufaika na huduma hiyo ya kutoa elimu kwa mfanyabiashara ambayo inatolewa na Mamlaka ya Mapato mkoa wa Kikodi Kariakoo. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza kubwa, kupeleka elimu katika level ya chini kabisa kuhakikisha kwamba watu wanaelewa haki zao, watu wanaelewa kodi mbalimbali, lakini pia kuelewa wajibu wao na haki zao za msingi katika uendeshaji wa biashara. Kwa hiyo ndio eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni huduma kwa ujumla wake, yani huduma ambazo zinapatikana katika ofisi ya mkoa zinapatikana katika vituo hivyo vingine vinne. Huduma ya kwanza ambayo tunatoa kule tuliko kwenye ground ni huduma ya usajili kwa wale ambao hawajasajiliwa, lakini pia huduma ya pili kubwa ambayo tunaitoa, tunatoa control number wale ambao tayari wana makadirio na hawajapata fursa ya kulipa mpaka leo, kwa kuzingatia kwamba hiki ni kipindi cha due date, basi wasipate usumbufu wa kuja kwenye maofisi yetu. Tumewapunguzia msongamano ndani ya ofisi ya mkoa, waweze kutolewa control number kule kule walipo na kulipia kule kule na kuendelea na biashara zao. Lakini huduma nyingine ambayo tunaitoa tukiwa pale kwenye ground, kuna ambao hawajakadiriwa pia watapata fursa ya kukadiriwa kule kule walipo. Network ipo na vitendea kazi vyote tuko navyo kule kwenye center ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ndio huduma, maeneo matatu ya huduma ambazo tunazitoa kule kwenye ground, kwenye vile vituo vitatu, lakini pia kwenye kituo chetu cha Shauri Moyo, kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anatumia muda wake mwingi kufanya biashara na sio kuhangaika kuja kwenye ofisi zetu. Lakini eneo la tatu ambalo niweke msisitizo ambalo tunalifanya kule tukiwa mtaani, tunapokea changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakikutana nazo katika ufanyaji wa biashara, pengine mashine ya EFD, labda rola, wapi wanapata huduma zetu. Kwa hiyo tumeamua kupeleka hiyo fursa pia ya kupokea changamoto, na zile zote tunazijumlisha, tunaziconsolidate, zinakuja kwenye level ya mkoa na kutafutiwa majawabu. Kuna changamoto ambazo ni ndogo ndogo, zile zitatafutiwa majawabu kule kule kwa ground. Kwa hilo ni eneo lingine ambalo tumeona kwamba ni fursa nyingine kwa wale ambao wana changamoto waweze kufika katika vituo vyetu hivyo vitatu ambavyo nimevitaja na hizi ofisi zetu mbili ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo kwa ofisi tano tunaamini kabisa ndani ya Kariakoo mtaweza kupata huduma za uhakika na za mapema zaidi. Lakini lingine ambalo pengine ni kueleza umma tu kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kikodi Kariakoo tunatarajia kuwa na bonanza kubwa kabisa, sisi na wadau wetu na especially wafanyabiashara tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Bonanza hili tutalifanya katika viwanja vya Jakaya Kidongo Chekundu hapa. Tumeshafanya hivyo kipindi cha nyuma, ni mwendelezo, na tunaamini michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni amani.
Na michezo inatuunganisha na mwisho wa siku tutatengeneza daraja hili kuliunganisha na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunapigania maslahi mapana ya taifa letu chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeona ni ushirikishwaji mkubwa sana uliofanyika na usikivu wa kipekee kwa serikali ya Mama yetu Samia Suluhu Hassan na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ushirikishwaji huo unaofanya jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na Mamlaka ya Mapato mkoa wa Kikodi Kariakoo kufanya kazi kwa karibu na kushirikiana nao. Naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara Kariakoo na wote nchini kwamba sasa hivi tumepaza kilio chetu, tumesikika, Mamlaka ya Mapato inatushirikisha. Naomba tuzingatie kutoa risiti ni wajibu wetu na kutotoa risiti ni kosa kisheria. Sasa ni wajibu wetu sisi kujitambua, kushirikiana na Mamlaka ya Mapato, tutoe risiti, tujenge nchi yetu. Mamlaka ya Mapato imekuwa iko wazi sana. Napenda niipongeze Mamlaka ya Mapato hususan mkoa wa Kikodi Kariakoo kwa ushirikishwaji wake na kubadilisha modality yake aliyokuja nayo ya kufanya kazi pamoja na kutoa elimu kwa pamoja. Tunawakaribisha, tunawapongeza kwa yote waliofanya. Kwa huduma iliyosogezwa kwa Mamlaka ya Mapato Kariakoo inaweza kuwa ni jibu sahihi, lakini tulianza kwanza kujadiliana kuhusu mambo ya forodha, ambayo tatizo letu kubwa ambalo lilitokea Kariakoo ni pale uthaminishaji wa mizigo bandarini. Tulikuwa tuliangalia kwa swala hili kwa upana kwenye mambo ya consolidator na deconsolidator. Tumelifanyia kazi na naamini kwenye ripoti ya Waziri Mkuu ambayo bado hatujaipeleka itawasilishwa lile swala na litatatulika. Hatuna tatizo kubwa na Mamlaka ya Mapato ya kimkoa Kariakoo kwa sababu elimu wanatupa na huduma wanatuonyesha, lakini kuna changamoto za hapa na pale ambazo tunaamini tuzijadili na zimeshapatiwa jibu lake. Wanavyosogeza huduma kwetu na kushirikiana na sisi ni mwarobaini mzuri kwa kufanya elimu ile itufikie na sisi tuwakumbushe wafanyabiashara wajibu wao wa kutoa risiti na wanaponunua wadai risiti. Kwa hiyo zoezi hilo tunaendelea kulifanya, na kama alivyosema manager kuna bonanza na mambo mengine mengi yanafanyika. Kikubwa tu niendelee kuwatia moyo Mamlaka ya Mapato. Ukaribu walionao na jumuiya ya wafanyabiashara ndio mwarobaini sahihi wa kuweza kutatua matatizo yanayotukabili na kutuzunguka.